Wadogo zangu hamjambo? Mbona siwasikii? Muda wa kula kwani umefika jamani?
Tukio hili la leo ikiwa ni siku ya kuzaliwa kwa Irene Uwoya, ameamua kufanya kitu kama hiki na kuwakusanya wasanii wote. Unalizungumziaje?
Analizungumzia vizuri kwa sababu hakuna mtu ambaye atakazungumzia vibaya. Yeah, tungepiga kibao kata hapa ningesema hey, jamani watu wamekuja kukata mauno, lakini swala kama hilo tutazungumziaje zaidi ya kumpongeza na kumwambia aendelee kufanya zaidi na zaidi na zaidi.
Okay, hiyo ni kwa upande wa Irene Uwoya ikiwa ni siku yake tu ya kuzaliwa.
Isiishie hapo tu.
Nyinyi kama wasanii pengine labda mmeshakaa ama kufikiri kufanya kitu kama hiki kila mwaka.
Mimi nafanya kila mwaka. Kila tarehe 6 lazima nifanye.
Ni siku yako ya kuzaliwa pia ama?
Yeah, asante.
Miongoni mwa wasanii wa Bongo Movie ama upande wote Bongo Movie, Bongo Flava ambao wameweza kusustain na kusimama katika biashara zao, wewe ni mojawapo. Umejikidhi vipi mpaka hivyo imekuwa hivyo?
Ni kukomaa tu kwa sababu unaweza kuwa yani biashara inazingua, lakini yani you are there. Hutaki kabisa mambo ya kutetereka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, nina moyo wa uvumilivu kwenye biashara kwa sababu naweza kusema baada ya kushindwa shule nilianza mambo ya biashara zamani. Nilifanya biashara door to door. Kwa biashara tu ya kurelax kwenye AC haiwezi kunishinda. Yeah, kama biashara ya kuchumia juani nimeweza na nimetoboa. Kwa hiyo biashara ambayo nakaa nawasha AC, navaa napendeza, siwezi kushindwa.
Wengi wanashindwa, anaanza kidogo kitu tunashangaa hatukioni tena. Unawashauri vipi pia?
Bata na manjonjo mengi. Wewe biashara yako ndo kwanza, alafu bado unaanza sijui eti vacation, sijui unanunua kitu gani, una show off. Biashara haiendi hivyo. Matajiri walotuzidi wanafanya biashara lakini hawana hizo. Alafu wewe ni nani? Biashara yako ya milioni 20 tu, maneno mengi. Kwa hiyo lazima ufeli.
Uko Dar es Salaam peke yake, unategemea kupanua biashara yako katika mikoa mingine au maeneo mengine?
Yeah, nimechukua frame Mwanza, Dodoma na Arusha. Yeah, ya Mwanza ndo nimeshaanza kuweka mzigo. Dodoma bado, ila nimeshapata frame, bado naifanyia decoration, na Arusha mamangu mdogo ndo anaisimamia.
Hebu zungumzia kidogo tamasha la Wasafi Festival ukiwa miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuhudhuria tamasha hilo.
Nalizungumzia kwamba ni tamasha ambalo lenye upendo kwa sababu mara nyingi tuko kwenye tour tunakuwa wote kwa pamoja. Tumekuwa kama ndugu sasa kwa sababu tuko wasanii pamoja, tunakula pamoja, unajua tunashinda pamoja story na tukiingia kwenye stage, unajua. Kwa hiyo ni tamasha tu ambalo lina upendo na watu wako kikazi zaidi. Yaani unaona kabisa kwamba mtu anajiuliza kwamba nitapanda stejini kwenda kufanya nini? Yaani nitaenda kuwaonyesha nini mashabiki zangu, nitawapa zawadi gani? Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri sana. Tofauti na msanii anakuwa labda hajaridhika. Mimi nafikiri watakuwa kuna vitu ambavyo bosi labda anawaridhisha na kuwafanya wajione wako comfortable wanafanya kazi, kwa sababu mtu ukiwa comfortable unafanya kazi, unaifanyia ile hela yako kazi, yani kwamba unatoka jasho kwa ajili ya ile kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri wasanii wote nilioona wote wanafanya kazi kwa moyo mmoja, wanapanda stejini, mtu anakuwa excited mpaka unasema yes, yes, hii ni kazi. Kwa hiyo nafikiri tapongeza tu uongozi na Bwana Simba mwenyewe boss, kwamba nafikiri anawatunza wasanii wake vizuri na ndio maana wanafanya kazi vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points.
Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani, mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda taa, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.